Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, kutuelekezea maneno sisi ambao tumeambiwa rijalu qawwamuna 'ala nisa, tunaambiwa waashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ndugu Waislamu, kwanza tunapaswa kuthamini maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe mazoea yetu yanazoea kuthamini baadhi ya mambo tu, lakini baadhi ya mambo mengine tukajisahau. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye alituambia waaqimu salata wa atu zakah, na ndiye yeye aliyetufaradhishia hija, na ndiye yeye aliyetufaradhishia funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nguzo zote za Kiislamu ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika suala la ndoa kuna baadhi ya watu wanafikiria labda mtu anaishi kwa anavyotaka yeye kichwani. La, haiko hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waashiruhunna bil ma'ruf. Hii ni amri Mwenyezi Mungu anatuamrisha kama alivyotuamrisha mengine, na hapa kwa upande wa wake anasema kaeni nao kwa wema. Kwa hiyo kukaa na mke kwa wema, bwana harusi na ndugu wa Kiislamu sote kwa jumla, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si jambo la khiari, si jambo ambalo mwanadamu anaweza akasema ah, mimi bwana mie sishindi kumuongoza mwanamke bwana, hawezi kushinda mwanamke. Akili yako ukiiweka mbele na ukadharau maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari wewe ushatoka kwenye mwelekeo wa imani sahihi unaotakiwa uwe nayo. Almuashara bil ma'ruf, kukaa na mke kwa wema ni jambo la faradhi katika sheria, kama ilivyokuwa kumlisha, kumvisha, kumweka katika makazi mazuri, kumheshimu mwanamke na kuheshimu familia yake, basi vile vile kukaa naye kwa wema ni jambo la lazima, si la kubahatisha. Na ndiyo maana mashehe zetu hapa nyuma kidogo tuliwahi kuletewa tangazo hapa ofisi ya Mufti, jumuiya ya maimamu, yani watu wanahangaika kila upande kwa ajili ya kuwasomesha watoto wetu, na wanatakiwa wasome ndoa, waijue ndoa ni kitu gani. Leo watu wanaacha ovyo kwa sababu hawafuati taratibu za kisheria. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta sura nzima anayoita sura at-Talaq, na ni wazi kuwa miongoni mwa hikma ya kuleta sura ile ni watu kujifunza utaratibu wa sheria, kufahamu utaratibu unavyokuwa, ili wauheshimu, wauchunge, wauthamini. Kinyume cha hivyo itakuwa tunakwenda kimazoea, na tutafuata mazoea ya nani? Yangu mie, yako wewe, ya mzee wako, ya mzee wangu mimi, ya mzee wa mwingine. Tufate mazoea ya nani? Ya Waarabu, ya Wahindi, ya Waswahili, ya nani tufate? Sisi ni Waislamu. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Mfumo wa maisha aliotupendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala na aliotuwekea ni Uislamu. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu na kumuhusia bwana harusi, tukae na wake zetu kwa wema. Miongoni mwa vitu ambavyo msingi katika wema ni mtu kuhifadhi ulimi wake. Ujeuri hausaidii kitu. Ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahishul qawl, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mchafu wa maneno. Badhiul lisan, ulimi wake ukawa ni ulimi mchafu, hakuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali anasema mwenyewe innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimeletwa ili nitimize utukufu wa tabia njema. Na miongoni mwa tabia njema za Muislamu sambamba na hayo, kuwa na ulimi mzuri na kuwa na maneno ya kheri na kuchagua maneno, awe na subra. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya 53 ya surati Al-Isra anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu wanapotaka kuzungumza wachague neno zuri lao, wachague neno zuri lao. Kwa hiyo bwana harusi, ukitaka kutoa neno kutoka kwenye kinywa chako, chagua neno zuri lao. Na ndio maana hata watu ambao si Waislamu umeambiwa wajadiluhum billati hiya ahsan. Hata ukijadiliana na wasiokuwa Waislamu, basi jadiliana nao kwa neno lilokuwa zuri lao. Hata Nabii Musa alipoelekezwa akapelekwa kwa Firaun, akaambiwa faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, ambieni maneno yaliyokuwa laini, huenda akakumbuka au akanyenyekea kwa hayo maneno yenyewe. Kwa hiyo kuishi na mke ni fani ambayo tumefunzwa ndani ya Qur'an na ndani ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inasemekana kwenye historia, mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa zawadi kutoka kwa mmoja kati ya wake zake akiwa kwenye nyumba ya mke mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapokea chakula kile, mmoja katika wake zake aliyekuwepo pale akakipiga pute, ikavunjikilia mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tu, gharat ummukum, gharat ummukum, ameingiwa na wivu mama yenu, ameingiwa na wivu mama yenu. Hakuwa na hasira kusema hivi umelelewaje? Maanake mtu anaweza akakutoka maneno ukaanza kutukana familia yake. Sasa ndio umefanya nini? Hiyo si kufuru hiyo? Au ndio wazee wako walipokulea? Sasa unaanza kutukana wazee sasa. Wivu wa mwanamke na kukosa subra wewe mume umepelekea sasa unatukana wazee, na yeye umemtoa kwenye dini, umemtia kwenye kufuru, unaenda wapi? Au ukasema uinue mkono wako. Kwanza kupiga mkono mwanamke, kumpiga mwanamume kwenye uso, kumpiga mkewe kwenye uso ni haramu shar'an, haina mjadala, ni haramu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tadribil wajha, isitokee hata siku moja ukainua kiganja chako ukasema unampiga mwanamke kwenye uso. Alafu kiuja na dume basi ni aibu, yaani hujaona kumpiga isipokuwa katafute punch bag ndio upige ngumi zako. Piga ngumi zako mpaka uchoke mwenyewe. Kama una nguvu kweli, piga push up hapo, piga 10, 20, 50, ukimaliza piga nyingine, alafu tizame hizo nguvu zako zinakwenda mpaka wapi. Mwanamke anathaminiwa, na moja katika njia ya kumthamini mwanamke ni kumstaamilia na kuwa mpole na mtaratibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha tukachukueni kisahani katika visahani vyake, akalipe kisahani cha watu. Basi hakupigwa wala hakuambiwa maneno machafu, lakini pale ndo kitamuuma, sasa kisahani changu. Wakati ule visahani na vitu kama hivyo ni mali. Sasa ikaachiwa kile kibovu. Man atlafa shay'an fa alayhi islahu, ukiharibu kitu ya mtu utengeneze. Kwa hiyo kimechukuliwa chake, kimeenda kulipwa kule. Sasa atakaa kikitizama kile alichokivunja kile, atakasirika zaidi, pengine atakivunja zaidi, ataona bado hakijavunjika, lakini kitakuwa kina muuma. Kwa hiyo tunakuhusia bwana harusi kuwa na subra na kuwa mstahamilivu. Pokea matatizo ya hapa na pale kwa moyo na kifua kilichokuwa kipana sana.
Ukifanya hivyo ndoa yako itakuwa na kheri. Sambamba na hayo, jambo kubwa ambalo napenda kulihusia sana ni kuchunga mwanamke yale mafunzo na maamrisho ya Mwenyezi Mungu awe anasimamia, na wewe uwe uko mbele, mstari wa mbele kwenye hili, na kubwa kwenye hapo ni sala. Wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Amrisha watu wako kusali, na wewe mwenyewe usimame kidete kwenye hilo, uipinde nafsi yako. Leo kuna waume ambao wamo katika majumba, wallahi wake zao wanasikitika, wanapeleka kesi kwa mashehe, leo mume wangu asali, inakuwaje? Na kuna mwingine anatokewa na uvivu tu baadhi ya sala, tena wakati mwingine sala ambazo ukiziacha na kuzizembea, basi wewe ni moja ya ishara ya kuwa wewe ni mnafiki. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Athqalu salati ala almunafiqin, sala ambazo ni nzito kwa wanafiki, sala ya alasiri na sala ya alfajiri. Wanaume wamekuwa leo kucheza na kupoteza wakati wao nyakati za usiku kwa kupitia simu zao ni jambo la kawaida. Si wema huo, shari hiyo, wallahi si wema. Utasema labda mume ameoa mke mwingine anaitwa simu, akifika kitandani achezea ile simu, anachezea wewe, mkewe pengine kajipamba pembeni, kakaa anamtizama, acha nilale. Si wema huo, si wema huo. Haya ndio maradhi tuliokuwa nayo kwenye jamii zama zetu hizi. Tena yalete ingelikuwa mtu labda anatizama jambo la kheri, anamuhusisha na mkewe, pengine labda anatizama mawaidha fulani, lakini unatizama wakati ambao wewe unatizama umemlalia bibie, pengine labda kwenye maeneo ya karibu, kichwa na kichwa, kwa hiyo nyote mnaona, na yeye anajisikia raha, mnashirikiana. Kama ni lugha ya Kiarabu haifahamu, unamfasiria, fanya jambo la kheri. Lakini kutumia vitu kama hivyo katika mazingira ya kumzembea na kumdharau mwenzio, awe ni mwanamume anayefanya hivyo, awe ni mwanamke anayefanya hivyo, huo si muashara bil ma'ruf, si kukaa na mke kwa wema. Ukiingia kwenye nyumba, mwanamke anakuwa na hamu na mumewe ya kumuona, kukaa naye, kuzungumza naye, kufurahi naye, kufarijika naye. Si lazima hamu zile za kimwili. Muda mrefu sisi wanaume tunatoka kwenye majumba, tuko kwenye makazi huko tunahangaika. Wanawake wamo kwenye majumba, wao kama ni wafungwa, wamefungwa mule ndani. Wanawake wachache sana waliokuwa wanajua kutumia muda wao kwa kheri. Atasoma Qur'ani, atafanya hichi, atahifadhi Qur'ani, atasoma hadithi, atasikiliza darsa, atafanya hivi mambo ya kheri, akishakuwa amemaliza kazi zake. Lakini leo tunarejea katika majumba, tukifika mule vile vile anajikuta bado yuko pweke, ana mshiriki. Wallahi la kesi hizi zinakuja na wanawake wanalalamika, wanaume kazi yao kutizama mipira tu na upumbavu wa mipira. Watu wamekuwa kama kuliko waliokuwa walevi wa unga. Watu wanathamini mipira kiasi ambacho ya kudharau na kuzembea majukumu yao. Mwanamke hajijui muda ambao mume yumo ndani au mume yuko nje, hajui muda kabisa. Akiweko nje ndio katoka akaenda kuhangaika, lakini akirudi ndani bado kakaa anachezea simu yake. Inna lillahi. Yani simu ni kitu gani? Tumekuwa kama ni watumwa, bali kuliko watumwa. Ndugu wa Kiislamu, nakuhusieni sana, namuhusia bwana harusi na kuihusia nafsi yangu na kugusieni na nyinyi hii amri ya Mwenyezi Mungu, waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao kwa wema. Allah kaileta hivi kwa hikma yake kubwa sana. Kukaa naye kwa wema mke ina maana pana sana, na katika kila zama kutatokezea mambo yake tofauti, na yote hayo yatahitaji ahkamu za kisheria. Kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa hakuna simu, kuna matv kwa waliokuwa na matv.
Kuna mavideo kwa watu ambao walikuwa kuna video. Leo kijana ukimuuliza video hajui hata video kitu gani. Ukimwambia hapa palikuwa pana video, palikuwa pana radio hapa, pana cassette zinatiwa, hajui cassette, hajui chochote. Tumetoka hapo tumeenda kwenye sahani zile nyingine, tumetoka hapo kwenye diski hizo, tumeenda alimradi mpaka sasa hivi tumefikia hapajulikani tena, ni vitu vya historia kama ilivyokuwa wazee ndio wanakumbuka kulikuwa kuna santuri. Pengine neno hili una miaka 10 au 20 hujalisikia. Kulikuwa kuna santuri. Na pengine vijana ukiwauliza hata hawajui santuri kitu gani. Lakini mambo yanabadilika, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yake hayachakai. Hayachakai kabisa. Maneno yake Allah Jalla Jalaluhu yako hai muda wote. Utasema ndio kwanza ameshushwa sasa hivi. Jinsi alivyokuwa yana maajabu mengi sana. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tukae na wake zetu kwa wema. Kwa hiyo katika kila zama, kila maeneo, kila pahali na kila tabaka za watu, basi wema una tafsiri yake. Na kheri mwanadamu kimaumbile ameumbiwa kuijua, hii ni kheri, hii ni shari, hii ni dharau, hii ni kiburi. Mwanadamu anajua, na kama yeye hajui, watu wengine wanajua. Inawezekana huyo mkeo mwenyewe akawa yeye anajua, hiyo unanifanyia dharau mume wangu kweli, lakini dharau. Yaani mimi nimekaa muda wote, nimekaa na kusubiri wewe, nimeshindwa hata kula, nasema sina hamu hata namsubiri mume wangu, ufika hapo anachezea simu. Akikwambia utasema nakutolea maneno, anakutukana, hana adabu, utaanza kumtukania na wazee wake. Lazima sisi wanaume, arrijalu qawwamuna ala nisa, tuwe wasimamizi wa kweli. Na Allah anasema kunu qawwamina lillahi shuhada bilqisti walau ala anfusikum, muwe waadilifu katika usimamizi wenu hata kama ni dhidi ya nafsi yako. Ukiambiwa, ukirejeshwa kwenye mstari, kweli mke wangu nimekosea, nisamehe sana, nisamehe. Man tawada lillah rafahu Allah, mwenye kujishusha kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atamuinua. Mimi nimwombe msamaha mwanamke? Kiburi shekhe hicho. Ukisikia kiburi ndio hicho, batarul haqi wa ghamtu annas, kukataa ukweli. Umekosea, umekosea tu. Wewe si mtakatifu, wewe si mtume, wewe si maasumu. Ukikosea rudi chini, muombe radhi mkeo. Na hayo ni mafunzo vile vile kwake yeye. Mume wangu ananiomba radhi nikikosea, na yeye atakuwa ni mwepesi. Ukitia wewe kiburi, na yeye atakuwa kiburi kuliko wewe, nyumba haitaendelea, itakuwa inaelekea kuvunjika tu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, ashushe rehema zake na baraka zake na kila lilokuwa la kheri katika nyumba hii. Ajalie ndoa hii ni ndoa ya kheri yenye kufana duniani na akhera. Awaruzuku kizazi kilichokuwa chema chenye kheri hapa duniani na vile vile kitakachohifadhia na kuwahifadhi na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aturuzuku husnul khatima. Wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awasamehe mapungufu yao, awabarikie kheri zao na mema yao, atujumuishe nao peponi. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wallahu a'lam. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.